Asubuhi ya leo ambapo tutaangazia mawili matatu, alafu baadaye tuweze kutamatisha. Mwanaume afokewi iwapo umeoa basi, umeolewa basi, mwanaume huwa wakati wote afokewi. Na hivi leo basi, asubuhi ya leo kwenye uchambuzi wa maandiko ndaguzia mistari kadhaa na baadaye nitabaki nimetamatisha matangazo yetu ya mbashara. Msikilizaji pote pale ulipo, usijibizane iwapo wewe ni mwanamke, usijibizane na mwanaume. Usifokefoke, foka foka ile, usifokee mwanaume. Mwanamke anapojibizana na mwanaume ni sawia na kelele fulani za wadudu katika sikio lake. Wadudu wakipiga kelele utawasikia wakipiga kelele. Mwanaume aelewi lolote kwa kelele za mwanamke. Kuna wanaume watakuambia na wengine watanyamaza, hawatasema lolote. Wao ni action tu, na wengine watasema. Ukiuliza hela watajibu sina hela, sina, alafu ananyamaza. Ukijibizana na mwanaume hata kupenda, hata kudhamini na hata kuona wa dhamana, kwa sababu unajibizana na yeye. Mwanaume hapendi mwanamke anayejibizana naye. Calm down wakati wote my sister, shuka chini. Jawabu la upole hutuliza hasira. Samahani ni kitu ambacho kinafaa kitoke kinywani mwako. Maana mama, usijibizane na mmeo. Wewe mama, usijibizane na binti yako. Unapofanya hivyo, unagawa mamlaka yako, kwa sababu unapojibizana na binti yako unagawa mamlaka. Wewe mwanaume, unapojibizana na mkeo unagawana mamlaka naye. Afadhali kunyamaza. Anapoanza kelele, wewe kuwa ni mtu ambaye unanyamaza, maana utaondoka na heshima yako. Mwanaume aliyekomaa wakati wote, mwanamke ambaye amemuoa amemweka ndani, huwa hajibizani naye. Unaondoka. Ukiondoka, unaondoka na mamlaka yote. Usifoke, ongea naye, usibishane na mmeo. Na hapa msikilizaji, ndio maana tunachambua maandiko. Itabidi nikusomee maandiko kadhaa kwenye maandiko ili uweze kufahamu kwamba vitu ambavyo navizungumzia asubuhi ya leo ni vitu ambavyo vipo kwenye maandiko. Na ukisoma kwenye kitabu cha Mithali 9:13, andiko linazungumza wazi kwenye Mithali 9:13, ambapo maandiko yanasema mwanamke mpumbavu hupiga kelele, ni mjinga, hajui kitu. Haya ni maandiko yanazungumza kwenye kitabu cha Mithali 9:13. Maandiko yanazungumza wazi hapa, yanasema wazi kwenye maandiko haya ni kwamba mwanamke aitwaye mpumbavu ana kelele. Mwanamke aitwaye mpumbavu ana kelele, hana adabu na hana maarifa. Huketi kwenye malango wa nyumba yake, juu ya kiti katika mahali pa juu sana pa mji, akiita wale wapitao karibu, waendao moja kwa moja kwenye njia yao. Anawaambia wale wasio na akili, wote ambao ni wajinga na wenye hapa ndani, maji yaliyoibiwa ni matamu, chakula kinacholiwa sirini ni kitamu. Maneno haya ambayo nayasoma kwenye kitabu hiki cha Mithali, nasoma kwenye kitabu cha Mithali, zidi kusonga mbele kwenye kitabu cha Mithali 21, msikilizaji, Mithali 21. Andiko linazungumza kwenye kitabu cha Mithali 21 katika aya ile ya 9, aya ile ya 9 ambapo tunazidi kuangalia maneno haya ambayo yanapatikana katika kitabu hiki cha Mithali 21:9. Andiko linazungumza hapa kutokana ni afadhali kuishi pembeni mwa paa la nyumba kuliko kuishi nyumba moja na mke mgomvi. Kuliko kuishi nyumba moja na mke mgomvi. Mwanaume anahitaji mwanamke mnyenyekevu Mwanamke mtulivu, mwanaume anamwogopa mwanamke asiyenyenyekea. Kiboko cha katika hatua ya kumkunja mwanaume ni unyenyekevu. Wanawake, kina mama, asubuhi ya namna hii, katika uchambuzi wa maandiko, kiboko kumkunja mwanaume, hicho kiboko ni unyenyekevu. Mwanaume atakupenda kupitia wewe kumtii na kumbembeleza. Kwenye kitabu cha Waefeso 5:22, kitabu cha Waefeso 5, Waefeso 5:22 kinazungumza wazi katika hatua hii, ili uweze kufahamu kwamba kile ambacho unahitaji kufanya. Kwenye kitabu hiki cha Waefeso kinazungumzia swala lile la nyinyi wake watiini waume zenu kama vile mnavyomtii Bwana. Subia namna hii, kitabu hiki kinazungumzia, na ndio maana hata ukiangalia kwenye kitabu cha Timotheo kinazungumza vile vile katika hatua ile ya Timotheo wa kwanza, Timotheo wa kwanza, andiko linazungumza katika Timotheo wa kwanza 2, katika Timotheo wa kwanza 2 pale kuanzia 9 penyewe kuelekea hadi 12. Maandiko yanaguzia sana katika somo hili, ambapo Timotheo wa kwanza pale andiko linasema kwanza, vivyo hivyo nataka wanawake wajipambe kwa adabu na kwa heshima katika mavazi yanayostahili, si kwa kusuka nywele, kuvalia dhahabu, lulu au kama ipasavyo wanawake wanaokiri kuwa wanamcha Mungu. Andiko linazungumza hapa 11, mwanamke na ajifunze katika utulivu na utiifu wote. Hapa 12 nasema simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha au kuwa mamlaka juu ya mwanaume. Mwanamke inampasa kukaa kimya. Ndio maandiko yanazungumza, msikilizaji. Mafanikio ya mwanaume yanategemea mwanamke, lakini mafanikio ya mwanamke, msikilizaji, hayategemei mwanaume. Ukisoma kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, msikilizaji, soma kitabu hiki cha Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza, ambapo unapata kwamba katika hatua hii kwenye aya hii Wakorintho wa kwanza mlango wa 7, ukisoma kwenye aya hii ya 5, ya kwanza hadi 5, unapata kwamba maandiko hapa yanazungumza wazi. Katika hatua hii tunachambua maandiko, msikilizaji, pote pale ulipo. Lakini kama yule asiyeamini akijitenga, basi afanye hivyo katika hali kama hivyo, mwanamke au mwanaume aaminie afungwi, kwa sababu Mungu ametuita tuishi kwa amani. Mungu ametuita tuishi kwa amani. Mungu ametuita tuishi kwa amani, sio kwa mavurugu, sio kwa vurugu. Mungu ametuita tuishi kwa amani. Ukikaa na mwenda wazimu asiye na panga hautalala. Ukikaa na mwenda wazimu aliye na panga mikononi hauwezi ukalala. Kaa na mke wako kwa akili. Kaa na mke wako kwa akili. Wewe mwanaume, kaa ishi na mke wako kwa na akili. Mpende mke wako, mpe heshima, maana yeye ndiye behind everything. Kwa sababu behind everything inamaanisha kwamba mke ni mrithi wa neema na baraka. Maana yako hajashika hiyo glass. Unajua kwamba wakati fulani, wakati ambapo nilikuwa nafungishwa ndoa, kwa fulani kwamba ilikuwa inaitwa pre-wedding, tumeenda wakina mke, asema kwamba mwanamke amebeba kioo, yani kwa glasi ya kioo mikononi. Ya mume amebeba glasi ya plastic mikononi. Sasa ni yule atakayekuta chini, ipi ambayo itapasuka? Ya, ipi ambayo itapasuka? Hapo unashika haraka haraka, ambayo itapasuka ni ile ambayo imebeba mikononi. Maana hiyo glasa ni mke wako. Makosa sana kupokea maelekezo. Unajua wakati mwingine maelekezo yanajitokeza na unaweza pata mama anasema kwamba mama, mwanaume, mwanangu, mama, Sawa mwanamke sasa kule kugombana kunajitokeza pale, ni damage itajitokeza. Kupoteza baraka. Watu wengi wamepoteza baraka kwenye ndoa zao kwa sababu ya vita ambavyo haviishi. Hawamkaribishi Mungu katika maisha yao kwenye ndoa, hawana upendo, hawathamini ile love haipo, ile care haipo, ile concern haipo. Kinacho jitokeza pale ni vita ambavyo vinajitokeza pale katika ile ndoa, na sio muda mrefu hiyo ndoa wanauana kwa sababu ya vitu ambavyo vinajitokeza. Mbona ni vitu ambavyo vinajitokeza? Kwa sababu napata ni hali ambayo watu wamejibeba katika maisha yao. Mbona wanawake wengi wanakataliwa siku hizi? Tabia ya mwanamke inaweza fanya mwanamke akakataliwa na asikubalike. Si lazima mwanaume akuache, anaweza akakuacha katika fikra zake. Ya, mnaendelea kuishi pamoja, mnaendelea unapika na kula, lakini alishakuacha kitambo kwenye fikra zake. Sio lazima akuache mwili, anaweza kuacha kwenye mawazo. Hilo linatokana na tabia. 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 Mwanaume hapendi mwanamke anayemlinganisha na wanaume wengine. Usimlinganishe na wanaume wengine. Hata kama ni dhaifu, mtie moyo. Usimdharau mumeo, tambua uwepo wake. Mwanaume anahitaji mwanamke anayejitunza, msafi, na ni aibu mwanamke kuwa mchafu. Asili ya mwanamke kuvutiwa na kuwa msafi. Oga, jipange, manukato jitengeneze, umfurahishe mmeo. Usafi na mavazi, kuoga, sugua mdomo, miguu. Mafanikio ya mume yanategemea aina ya mke anayempata. Umekuja kukamilisha ndoto za mwanaume wako na sio kuzibomoa. Na wakati fulani nikawa nasikia wasema bana, watu walikuwa wanafanya kazi, nikawa nawasikiliza. Nasikia sema bana, usiwe na mdomo. Shindwa, kwani kunakuwa na mdomo hapo tena? Ya mdomo. Yaani matamshi ambayo kama washiriki wanaweza zungumza hivyo, inakuwa sasa ni kwamba wamesoma kitu fulani. Kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza, msikilizaji, katika hatua hii inapotamatisha kwenye uchambuzi wa maandiko, Wakorintho wa kwanza 11 mstari ule wa 9, ambapo maandiko yanazungumza kwamba Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 9, ya mwanamke bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Unamjenga ambao naliuliza, usimkorofishe mke wako, mpende mke. We mwanaume, we mama watoto, akiwa amefurahi, basi hata wewe katika maisha yako, labda ni taaluma zako, kwenye shughuli zako za maisha, utakuwa ni mtu wa kuweza kufikiria zaidi na kuweza kuleta kile ambacho Mungu amekilete kwenye maisha yako, ili baraka zako ziendelee. Mwanamke anahitaji kuweza kusimama na wewe. Maarifa ya kujenga. Mwanamke anahitaji mwanaume anayejua wajibu wake na kuongoza katika njia ambayo inapendeza. Waefeso 5:23 inazungumzia hiyo kwa kina. Vile vile Wakorintho wa kwanza 11:13 inazungumzia hiyo kwa kina, kwa sababu mwanaume ameumbwa kuweza kuongoza. Kichwa ni kiongozi, kichwa cha familia ni mwanaume. Wa baba nyinyi ndio kiongozi wa familia. Usiwache mke wako maamuzi ambayo haja kushirikisha, ya inakuwa anaenda kinyume na taratibu inavyohitajika na anafanya makosa makubwa sana. Hukumuni nyinyi wenyewe. Je, inafaa kwa mwanamke kumwomba Mungu bila kufunika kichwa chake? Ndio maswali alikuwa anaulizwa pale. Makosa pia wanawake kung'ang'ania kuongoza familia. Ya mwanamke unapompa familia akisema mama ni final, ni makosa sana. Baba kuwa mpole, usijiamulie mambo.
Mweleze mume wako. Ukilete kwa mfano house girl kwa nyumba, julisha mume wako, baba watoto wako, house girl si mpita njia, level ya mzazi, maana kuna house girl inaambukiza watoto, wewe ndio mwisho unalaumiwa. Mwanaume amebeba misuli ya msingi na ndiye pekee anaweza kuviambukiza kwa mtoto na si mama. Mwanamke akiwa kiongozi anaelekeza misuli ya uongozi. Misuli ya mwelekeo wa baba ni tofauti wa taaluma. Misuli ya hekima, baba hujenga hekima. Misuli ya nidhamu, baba nidhamu, baba mtu. Misuli ya kufanya, baba ndiye anamfunza mtoto uwezo wa maamuzi. Ndio maana utapata siku hizi watoto wengi kwa sababu walilelewa katika misingi hiyo, na hii imefanya vizazi sasa, kwa sababu vimelelewa uchambuzi wetu wa maandiko kwa hapo ndipo utajua kunena, anataka kuzungumza, anataka kutoa kauli ambazo ni nyeti, ni nzito. Na kwenye familia zingine utapata inatoka ni tofauti. Asubuhi ya namna hii, sijui unatumia vipi maeneo ambayo Mungu amekupatia kuweza kuwa ndani. Unapoelekea kanisani, vitu hivi ndivyo vinaweza kufanya ile contamination ya wewe unapoenda mbele za Mungu usiwe na kibali. Na hiyo ndio sehemu ya kuchambua maandiko. Nitakapokuwa narejea basi ni kutamatisha tamatisha na mimi niondokee nielekee kanisani. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya